Asiyekuwa na mfano Mwenyezi Mungu Alhaq Subhanahu wa Ta'ala, na kumtakia rahma na amani mbora wa viumbe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza sote twafaa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema alotupatia ya imani, kwa neema alotupatia ya kuwa twaweza sisi kusujudu na kusali maghrib kwa jamaa, si ujanja wa yoyote, bali ni taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wapo ndugu zetu ambao wamekata ruhu wakati wa adhana ya maghrib, kuna wengine wakati ikama ya kimiwa wakata roho, wengine wakati twapiga takbiratul ihrami wakata roho, wengine salamu ya malizike ya sala wakata roho. Kila mmoja kwenye hali yake ameiaga dunia kwa sampuli yake, na hii si ujanja wa mja yoyote ambao kwamba atakuwa yeye aona ni ujanja wake kuwa hai. Ikhwa fil iman, leo tutajaribu kueleza kwa taufiki ya Mola Subhanahu wa Ta'ala kuhusiana na kujiandalia akhera. Ramadhani hikuja isipokuwa ni maandalizi kamili ya akhera. Ramadhani ni maandalizi yasokuwa na mfano. Hakuna kitu mwanadamu akihitajia akhera yake isipokuwa kiko ndani ya mwezi wa Ramadhani. Hakuna aina ya thawabu wahitaji wewe wala aina ya radhi unazozihitaji wewe isipokuwa radhi hizo na thawabu hizo zinapatikana ndani ya Ramadhani, ni za kuchotwa basi pasi na kuwa na mfano au kiwango. Ikhwa fil iman, Ramadhani kuja ni sisi kuiandaa Ramadhani kwa sababu ya akhira yetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, Alquran wasawm yashfa'ani lil'abd yawm alqiyama, kufunga na Qur'ani, kuisoma Qur'ani, vitu hivi viwili vitamtetea mja siku ya Kiyama. Saumu itamwambia Mwenyezi Mungu, huyu amejinyima shahawa zake, matamanio yake aliyokuwa nayo yote amejinyima kwa ajili yako, akaacha vyakula na vakunywa na mke wake pia mchana akamwacha kwa ajili yako. Basi ya Rabb, shafiu fiya, na kuomba ukubali mimi kuwa ni shafaa yake. Kubali ya Rabb, mimi niwe shafaa yake, niwe sababu ya kumshufaia yeye kuingia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo hivyo Qur'ani pia itamtetea mja, iseme ya Rabbi, huyu alikuwa akimaliza time yake kwa kunisoma mimi, usiku akiamka akinisoma mimi, kijinyima usingizi kwa ajili yangu, basi Allahumma shafi'u fiya, e Mwenyezi Mungu, basi kubali mimi niwe ni mtetezi wake, ingie peponi bila hisabu. Na amali zote ambazo tunazifanya, hii dalili ya hadithi hii yatuonesha kwamba amali zote tunazozifanya ni utetezi wetu sisi yaumul qiyama. Amali zote tunazozifanya sisi si lingine isipokuwa ni vitu vya kututetea sisi kwa siku ya Kiyama, imma ziwe ni zenye kututetea au ziwe zenye kutushtaki sisi kwa Mwenyezi Mungu tuingie motoni. Na ndio ukiona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa ulimi katika viungo vya mwili, ulimi ndio kiungo peke yake ambacho kwamba kinamsababishia mwanadamu kuingia motoni kwa haraka na kikamsababishia mwanadamu kuingia peponi kwa haraka. Kwa kusema ukweli usiulize ulimi, na kwa kusema uongo usiulize ulimi. Ulimi ubeba yote kwa kuzungumza. Twambiwa ulimi ni kijinyama kinofu ambacho kwamba hakina mfupa, lakini yavunja mifupa. Huni ulimi hauna mfupa, lakini kwa kuvunja mifupa ni haraka sana, kwa kuua ni haraka sana, kwa kuangamiza ni haraka sana, kwa kuuguza ni haraka sana. Maneno tu madogo. Sasa Mwenyezi Mungu kwa kuonesha uzito wa siku ya Kiyama, Na matendo yetu kwamba ndio ya kujiandalia kiyama, ima tuingie peponi au motoni. Akaona huu ulimi siku hiyo ufungwe, yauma nakhtimu ala afwaihim, siku ambayo sisi tutafunga midomo yao, tutafunga hii midomo, itakuwa haisemi tena, bubu. Watukallimna aidihim, mikono yao tutaiamrisha izungumze, itoe sauti. Watashhad arjuluhum, maguu yatatoa ushahidi. Na hapo twambiwa baada ya kutoa ushahidi wote, Allah atwambia unu mdomo utauliza viungo vilivyozungumza, lima shahidtum alaina, kwa nini mmenitolea ushahidi wa kuingia motoni? Mimi najaribu kujitetea, nyinyi mnakuja kuzungumza mambo yote, kwani hamwezi kuficha? Viungo vitaujibu ulimi kuambia, antaqana Allah alladhi antaqa kulla shay, sisi ametuzungumzisha huyo alokuwa amekusababisha wewe kuzungumza. Sasa hali ambayo tuelekea sisi, tuelekea katika hali ya kuingia ndani ya mwezi wa Ramadhani. Ramadhani haikuja kwa malengo yoyote isipokuwa malengo ya mja jinsi gani atatengeza mahusiano yake na Mola wake siku ya Kiyama. Ndio lengo la kupewa Ramadhani. Ramadhani kuja ni namna gani mja atatengeza hali yake yeye na Mola wake siku ya Kiyama, awe ni miongoni mwa minalfaizina siku ya Kiyama, wenye kufaulu wa kuingia peponi bighairi hisabi, pasi na hisabu yoyote. Akhira yataka maandalizi yasiokuwa na mfano, na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, fatazawwadu, jiandaeni na zawadi za siku hiyo, kwa sababu ni siku mzito. Kwa nini tujiandalie na siku ya Kiyama? Allah ashatuambia wataku yawman turjauna fihi ila Allah, ogopeni siku mtakaosimamishwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-janna faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Tuelewe kwamba sisi tutakufa, lakini kunao kwa siku ya Kiyama kuja kupigiwa mahesabu wewe kwenye kitabu chako. Siku ya Kiyama kutarushiwa vitabu, watu watarushiwa vitabu. Mwenyezi Mungu ataamrishwa kufanywa nashri ya vitabu, vitabu vitarushwa. Sasa kuna yule ambaye kitabu chake kitamkujia, na kitabu hakitakosea pa kwenda, kitakuja kwako, ima ukipokee waraa dhahri, ima uipokee nyuma ya mgongo wako kwa kukimbia ushike kwa nyuma, tena bishimali, kwa mkono wako wa kulia, au uje upokee amama biyamini, au upokee kuliani hapa pamoja na mkono wako wa kulia, au upokee na mkono wa kulia tu, upokee na mkono wa kushoto, kipopote utapokea kitabu chako. Sasa hicho kitabu baada ya kuwa kimeshaandikwa mwaka mzima, mwaka mzima imeandikwa maovu, Allah atuletea Ramadhani yafutwe yale maovu, kwa sababu kwa kufuta Mwenyezi Mungu ni kazi yake Mwenyezi Mungu, yamhu ma yasha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala afuta atakacho yeye, wa yuthbit, na akabadilisha yale yaliyokuwepo yakawa mazuri, na akathibitisha lile alilotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa vitabu vyetu vimejaa maasia, yamejaa hayana mfano kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tunataka kutengeza akhera yetu, ni Ramadhani sasa tutengeze sisi mpaka ile kitabu kifutwe chote, tuandikiwe upya. Ndio ile unasikia lillahi utaqa, Mwenyezi Mungu anawaja ambao watoa ndani ya moto wa Jahannam kuwaingiza peponi, bimaana zitabu zao zimebadilishwa, madhambi yamekuwa ni mema. Kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usisikie kwamba kuna itqum minan nar, kuna kutolewa ndani ya moto kuingizwa peponi, ukaona ni kavukavu. La, kuna kufuta, yamhu Allah ma yasha. Allah ashafuta kwenye kitabu chako yote ameyafuta, kisha Allah amekuandikia wewe mema peke yake ili upate kuingia peponi. Ndio kule kukutoa motoni wewe kukutia peponi. Tuelewe, siku ya Kiyama kuna watu sampuli tatu.
Kuna watu wa kuingia motoni moja kwa moja, wao hawana time ya kumwangalia Mwenyezi Mungu. Yoyote atakayepata mtihani wa kufa akiwa si Muislamu, ni mtihani nao huu Mwenyezi Mungu kwa waja wake. Allah akikupatia mtihani wa kufa wewe si Muislamu, basi usitarajie kwa Allah chochote. Moja kwa moja wewe umekufa na muhuri wa motoni, na ni maneno yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye mwenyewe atuambia inna dina inda Allahi alislam, dini pekee yake ambayo Mwenyezi Mungu anaitambua ni ya Uislamu. Zote mna chance ya kuwa nazo. Hatusemi dini zingine zisiweko, ziweko zote. Kuwe na dini 10,000, kuwe na mabilioni ya dini, kuwe na mamilioni na matrilioni ya madini, lakini Allah hazitambui zote, hujua moja tu. Amewapa freedom ya kuabudu Mungu vitakavyo nyinyi, mwenye kuabudu masanamu, ng'ombe, tupu za wanawake, tupu ya ng'ombe, mwenye kuabudu maziwa, mwenye kuabudu kadhaa, mwenye kuabudu kadhaa, mwenye kumwabudu Yesu mwenyewe, mwenye kumwabudu mamake Yesu, mwenye kumwabudu huyo Mwenyezi Mungu, yoyote, kila mmoja afanye ibada anayotaka yeye, lakini Allah hatambui isipokuwa Uislamu, hatambui isipokuwa Uislamu. Sasa yule atakayekufa kinyume na dini ya Uislamu twamsikitikia kwa sababu ni ndugu yetu kutoka kwa baba yetu Adam, lakini hatuna jinsi ya kukuokoa na adhabu ya Mola wako. Tutakuhurumia kwa kuwa Mtume mwenyewe alikihurumia, aliona jeneza ya Yahudi akapishwa jeneza ya Yahudi enda zake, Mtume akalia machozi akasema, amenichopoka huyo, enda kwenye moto wa Jahannam, amenichopoka huyo kwenye mikono yangu, enda zake moto wa Jahannam. Kuwasikitikia ndugu zetu wasiokuwa Waislamu ni sunna min sunanihi sallallahu alaihi wasallam, lakini pamoja na kuwasikitikia hatuna cha kuwasaidia. Tutalia, tutahuzunika pamoja na huzuni zetu na vilio vyetu, hatuna cha kuwasaidia. Moja kwa moja wao washaenda motoni. Kisha tukawa na watu wa sampuli ya pili, wale wenye kuingia peponi bighairi hisabu, watakuingia peponi bighairi hisabu. Si rahisi kutolewa motoni kuingizwa peponi, na ukishaingizwa peponi wewe urudi motoni tena. Ukishaingizwa peponi, motoni huoni tena. Sisi tuko pamoja? Si rahisi kutoka motoni kuingia peponi, lakini ukishaingia fabika wa neema, umefaulu shekhe. Sasa kundi la pili ni lile kundi liloingia peponi bighairi hisab, hawana hesabu na Mola wao kuhesabia chochote, wako peponi wao, wako hapa duniani, lakini ni mtu wa peponi kwa sababu ya matendo yake. Kundi la tatu, na huyu wa peponi si mwingine isipokuwa Muislamu. Na kundi la tatu pia ni sisi sisi Waislamu. Kundi la tatu ni lile linalopita kwenye mizani, la kupita kwenye mizani ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Asiyekuwa Muislamu ana haja ya kupita kwa mizani enda kufanya nini? Sisi tuko pamoja? Enda kufanya nini kwenye mizani? Mizani lazima kuwe na mawili. Wewe ukiangalia mizani, system zote za mizani kuanzia ya kiyama mpaka ya duniani, Allah ameiwekea mizani lazima iwe na mangapi? Na mawili. Huku kuwe na jiwe na huku kuwe na nyama, ama huku kuwe na jiwe kuwe na mchele, huko sukari. Ndio mizani. Huwezi kuwa na sukari peke yake useme unapima, wapima nini? Una jiwe una nini? Umechukua sukari uenda kuiweka kwenye mizani ya jiwe, au mizani isiokuwa na namba, uenda kupima nini? Utaelewa nini? Moja kwa moja ile sukari huwa ishapita, haina haja ya kuchekiwa tena. Na ndio maana ndugu zetu wanaokufa nje ya dini ya Uislamu hawana mizani, kwa sababu wao tayari hawana chansi ya kuonana na Mola wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamekufa nje na dini anayoitambua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wao moja kwa moja huingia motoni bighairi hisab. Mwenyezi Mungu awaongoze wote, sote tuwe Waislamu.
Ndio sikitiko ambayo tunaweza kuwa nayo ni kuomba hidaya, Mwenyezi Mungu atuongoze wote ulimwengu tupate kuingia peponi. Lakini tayari wao akifa mtu bila kuingia Uislamu ni apigwa muhuri wa moto wa Jahannam, maana yake ana madhambi peke yake. Asiyekuwa Muislamu hata atoe sadaka kiwango gani, haina thawabu. Thawabu haihusiki isipokuwa kwa Muislamu peke yake. Sisi tuko pamoja? Thawabu haihusiki isipokuwa kwa Muislamu. Yafikia kiwango mpaka kuzungumzwa kusema kwamba kafiri hana dhambi kwa sababu yeye tayari ana muhuri. Akitaka awe na dhambi lazima asilimu, ndo awe na thawabu, awe na dhambi pia, ndo ende kwa mizani. Sasa akifika kwa mizani, kuwekwe mema huku na maovu huku, mazito ni yepi, ingie wapi? Tayari anao passport, visa bado haijatoka, visa ni ile mizani, passport yake ni Uislamu. Sasa apelekwa pale kuangaliwa, je, una visa ya kuingia au kwanza tukurudishe utengeze visa ndo uingie? Muislamu yoyote lazima kama hana visa ya kuingia atenda motoni, atengeze visa, atolewe, aje asafishwe, ingie peponi.